Hujasoma Biblia inasema atakayezuia ulimi wake ni sasa atauponya mwili wake nini? Wote. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini ina balaa kubwa sana. Atakaweza kuzuia kwa lijamu, ataponya na mwili wake nini? Wote. Takuwa wote. Sasa muulize jirani yako, unataka kuishi miaka mingi kwa shughuli ipi? Ipi? Mmezaliwa na ndugu yako tumbo moja, wala msemezani. Wewe una miaka 24, mwenzako ana miaka 27, hamuongei. Sasa mnataka hiyo hali muende kuipeleka Central, muipeleke kila sehemu, shake isambae Kenya nzima. No, itabidi uondoke kwa sababu hauna faida. Hakuna kitu watu wata learn from you. Hata ukienda bank sasa hivi, unaenda bank, unachukua loan, watakupa loan bila kuweka breakdown. Si unaeleza kabisa nahitaji loan ya 10,000, nitafanya A B C D E F G. Alafu wataangalia wakupe yote au wakupe kwa installment. Amen. Ndio maana hata Mungu naye ametupa maisha kwa installment. Kwa sababu umri wa mwanadamu ni miaka 70 mpaka 80. Tukirudi kwa Nuhu pale ni miaka 120. Lakini wengi wanapewa kwanza 40. Alafu hii 40 wanavuruga vuruga vibaya, Mungu anaondoa. Alafu wengine anaongezea 20. Hallelujah. Huwa anaongezaga kwa mpangilio, hakupi nzima. Anajua utaleta ukorofi hapa. Hujaona sasa watu wengi sana wanakufa between 40 and 45. Wengi sana wanaondoka hapo. Ukikoswa hapo tu chapu. Alafu kuna mtego mwingine kwenye 60 to 70. Ukikoswa ya hapo lazima upige 90. Maana yake ukivuka 70 unafahamu. Ukishafika 60 hata yale mambo ya zambi zambi yote yanayokusumbua wala una amnayo. Hata ukiona mtu anatembea uchi unaambia una adabu, kavae nguo kule. Sumbua tu. Umri ukipanda, haleluya, unakuwa na neema yake. Lakini ukiwa 40, ukiona hana nguo unamfuatilia, halo halo. Lakini inapishana, inapishana. Ndio maana unakuta kwamba ukivuka 70 unakula vizuri, ni rahisi sana kufika 90. Kwa sababu mambo yako ni Mungu tu, unasoma vitabu vyako, unacheza tu na wajukuu, haleluya, haleluya. Ni rahisi kabisa ukavuka juu. Lakini hapa pa 35 kwenda 45, ai, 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 ai. Hiyo inaitwa danger zone. Amen. Sasa mshukuru Mungu hapo. Yes. Hiyo inaitwa nini? Danger zone. Sema danger zone. Ambapo unakuta hapo sasa panakaa watu wanakuwa na msukosuko. Hii ninayokueleza, I'm not joking, I'm very serious. Kwa sababu sasa unafahamu mtu akishakuwa tu na umri mdogo tu kuwa senior kidogo. Umenielewa? Kuna vitu vingi sana unaacha. Vitu nini? Vingi sana, vingi sana. Yaani unaona yote ni ujinga, ujinga, ujinga mtupu. Sasa unajiangalia tu basi, una kazi yako ni Mungu tu, twende kwa Yesu, mimi nawe ndiye. Ndio maana unaona kwenye nchi zetu kama nchi za Ulaya hizi, nchi za Ulaya, Amerika na wapi na wapi, hawa vijana kati ya miaka 18 30 wakuti kanisani hapo. Kanisani mpaka kwaya zao unaona wababa wazima kabisa. Umeona wanaimba pa wazee kabisa. Maana hawana pa kwenda, umeelewa hapo? Hawana pa kwenda. Na wanaimba vizuri sana. Sasa wanapata access sasa. Ndio unaona wanapiga mpaka 90. Lakini vijana wanaondoka mapema. Hapa lazima ujue unacheza na hii Facebook. Haleluya. Ukicheza nayo vizuri, maisha ni very simple na unayo assurance ya kuzuia kifo. Lakini vijana wengi sana wanaondoka kati ya 18 na 45, wanapigika vibaya sana. Hiyo inaitwa danger zone. Ukivuka hapo huku kwingine itokee bahati mbaya. Ukivuka tu 68, 90 unaipiga. Sina wajukuu anakuletea nini, unakuwa na vizoezi zoezi kidogo. Amen.
Unakula kula michemsho, upendi vyakula vya mafuta. Amen. Anachemsha tu unakula, afya hizo. Amen. Tumpe Mungu makofi, glory. Na hii ndio imesababisha nenda vijijini utakuta watu wana umri mkubwa nini sana. Lakini nenda kwenye mortuary hapa nani hapa Nairobi mortuary, katika maiti 30 zilizokaa pale utakuta 27 ni za vijana ambao zimekaa, alafu nyingine hazijatambuliwa. Umeelewa? Maana walikuwa wanazunguka tu huko, hawakuaga nyumbani, amekufa tu amekaa pale, basi itakaa hapo muda, wakiona amechukua muda mwingi, basi wanaichukua hospitalini kwa kufanyia mazoezi. Amen. Ndivyo inavyoenda. Mungu atusaidie.